Umekuwa utakifata maneno yake. Walimwengu walisema watajua, hata sipojua kwa wazazi wake. Binadamu ni kama maua, sababu tumeumbiwa sote. Moyo wa mtu mfano wa jalala ama misili ya kichaka, kuna mengi yanatupwa na mengine mengi ndani yamejificha. Usimshike shalubu eti kisa amelala na ameficha makucha, ila nafuu kwa mchukuzi ndo kuvuja kwa pakacha.
Oh, mwanangu dondosha hela, dondosha hela mwanangu. Dondosha hela mwanangu, dondosha hela.
Wa Monster.
Oh, kama oh, weke simu kama simu niachie.
Sikia nikwambie, sikia nikwambie.
Oh, weka simu mwanangu hapa. Weka simu mwanangu.
Monster, sikia, sikia nikupange mwanangu. Unazingua kinoma.
Unazingua nini sasa? Dondosha simu.
Unazingua, sio nini unazingua?
Haujui sheria za mchezo?
Shida nini?
Dondosha tambo, unajua mwanangu tambo hili mwanangu tambo.
Sikia nikwambie. Sikia nikwambie Monster, unazingua.
Oh, vipi huyu?
Mwanangu unazingua. Umekuja hapa na hela kitita, umeliwa, umeanza kwa au kuna kitu kinachokudhuru.
Nimeliwa sawa, lakini hili ni tambo, utanirudishia hata nusu hasara. Dondosha tambo mwanangu, dondosha simu.
Sikia Monster nikwambie, kama umeshindwa kucheza ni bora ukapita hivi.
Kwa hiyo unakataa mwanangu weka simu.
Oh, siwezi kuweka simu.
Oh, kama vipi mimi siwezi kucheza na nyinyi mwanangu, mshanizingua.
Wa Monster, sikia, acha kuzingua babu, sikia, acha kuzingua.
Siwezi, siwezi, siwezi. Siwezi kucheza na watu kama nyinyi mwanangu.
Huo ni utoto. Huyu jamaa naona kama vile anazingua. Hebu mpe buku mbili apite hivi.
Watembea.
Buku mbili nachukua lakini mmenicrash.
Siku zingine sikia nikupange wewe mjinga. Siku zingine ukiwa unakuja kucheza hapa uwe na hela. Kama hauna ni bora unabaki kabisa.
Shida sio pesa, shida sio pesa.
Utakuja kulaumiana.
Nachukua buku mbili ila mmenicrash. Kama vipi siwezi kucheza na nyinyi, tuondokeni.
Au ni shamba tu huyu unaletea
Wewe pita hivi mwanangu,
Tuondoke bwana.
shamba hapa.
uondoke wapi? Uondoke na nani? Unazingua. Poa, kashazingua. Hebu tuingie bana.
Wewe vipi? Mbona usalimii?
Yaani dada, mimi wakati natoka kule na rafiki zangu, nikakutana na kisichana fulani hivi, wake nitebeta kunipiga hata shuleni. Eti kisa tu kuna siku nikinyima kalamu kikaamua kinipige. Kikanipiga kofi.
Sababu ni kuna sababu nyingine.
Ndio hiyo.
Anaitwa nani?
Violata.
Anaishi wapi?
Uko chini maskani fulani hivi wanakaa kule chini na kaka yake.
Basi nitamtafuta kaka. Natoka, nakuja sasa hivi. Nikuta amefanya kazi zote sawa?
Basi sawa, dada, naenda kule.
Eh, sawa.
Se, hivi kwa nilichokiona au kilichotokea leo ni wazi kwamba kipo siku zote au ni leo tu imenitokea kwa sababu ni mgeni huku?
Yaani wewe umekiona kama vile hiki ni kigeni kwako, lakini mimi naliona tu kama la kawaida.
Hivi yule dogo atapona kweli kwa kipiga alichoshushiwa?
Hata asipopona.
Mimi nahisi sheria za nchi zipo, na kama tutaonekana kuwa wapumbavu dhidi ya ukiukaji wa sheria, basi itachukuliwa. Ila natumai tuangalie tu na tuje kuwa mashahidi mahakamani.
Na wewe hapa vipi?
Mimi namtafuta ndugu yangu. Tangu jana usiku tulipoachana sijamuona mpaka sasa hivi, naona nimekaa hapa peke yangu nahuzunika.
Kwani hata mimi umeniona rafiki yangu?
Rafiki yako jana aliiba stendi. Wananchi wenye hasira kali walimponda mawe na kumpiga mpaka akafa.
Alikufa?
Ndiyo.
Ukiwa na usiibe. Ipo siku ni ukiiba, wananchi wenye hasira kali wakakukamata, watakupiga kama hivyo mpiga mwenzako.
Mimi na pia mimi nimeacha kuiba, asije akanitokea kama ya wenzangu. Hata hivyo rafiki yako haonekani, rafiki yangu ndo huyo amefariki. Mimi nilikuwa naomba tu tuwe marafiki.
Basi sawa.
Asante kwa kunikubalia.
Nimesikia wito shida nini?
Msua, wewe ni msichana mzuri sana pale shuleni. Na hakuna msichana yoyote ambaye anakuzidi uzuri wewe. Na nimekuita hapa nikueleze kuwa mimi nakupenda. Nahitaji niwe na wewe, yaani tuwe na mahusiano. Yaani kiukweli tumekugusa moyo wangu.
Iwe mjinga eh. Kwa hiyo ina maana haujui kama mimi na Monster tuna mahusiano au tuseme unajizima data?
Sasa Msua, Monster atakupa nini? Ana kipi yani, ana kipi yani, ana kitu gani cha kukupa wewe Monster? Mtu anavuta mibange. Yaani muuni muuni haeleweki, yupo kama hayupo, yani ni chizi so chizi yani.
Koma wewe. Sawa. Hizo bangi mimi ndo napenda na hiyo ndo I like. Naomba ukome sawa? Yaani ningejua unanitia upumbavu, yaani nisingejitesa kutoka nyumbani kuja kusikiza shida yako ya kipumbavu. Yaani ningejua.
Naomba tu nielewe. Mimi nakupenda.
Hivyo wewe, mbona uchoki? Uchoki kupambana, wenzako walipambana jana, wewe ndo unapambana leo, eh? Alafu sikia, hivi wewe, mimi niwe nawe nikupeleke wapi? Unalibia ukoo, eh? Nikuta marafiki zangu hapa eti Minza nimepata jamani shemeji yenu mpya huyu. Wanicheke mimi. Alafu wewe na ukiendelea nakuja kumwambia Musa. Na Yesu unamjua vizuri.
Ah, tusifikie huko basi.
Jamani, I say, sijui kuongea mara mbili. Na watu wananijua. Sijui kuongea mara mbili mbili. Nikishasema ndo nimeongea.
Lakini naomba unielewe tu.
Yaani leo umenikwaza na nimeshasema. I say, yaani ningejua.
Msua, Msua.
Moyo wa mtu mfano wa jalala ama misili ya kichaka, kuna mengi anatupwa na mengine mengi ndani yamejificha. Usimshike shalubu eti kisa amelala na ameficha makucha, ila nafuu kwa mchukuzi ndo kuvuja kwa pakacha.
Mimi niende nyumbani sasa hivi.
Haya, nakuja na mimi niende nyumbani kipenzi.
Takiwa wahi nyumbani mapema.
Haya.
Yule nani mbona nitazama hivi? Kaka? Hapa sikai yake.
Wewe unakimbia si ndio? Unakimbia? Haina noma. Siku hizi umekuwa si ndio?
Mama kaka.
Siku hizi umekuwa. Kwa hiyo wewe kufika sekondari umejiona unaweza kumiliki wanaume si ndio? Na yule ni nani?
Dawson.
Dawson. Kwa hiyo Dawson ndo tuition si ndio? Unatoka baada ya kwenda tuition unaenda kwa Dawson si ndio? Umekuwa si ndio? Umekuwa.
Kaka nisamehe, sirudie.
Chapi.
Kaka nirudie kia Mungu.
Siku hizi umekuwa, si ndio? Eh? Siku hizi umekuwa. Hivi mdogo wangu, huyo Dawson anakupa nini? Anakununulia nguo? Anakuvisha kila kitu. Anajua unakulaje? Alafu unadhani sisi maisha tujayapitia? Tulichezea shule, ndio maana mpaka sasa hivi tunajuta kutokwenda shule. Tuliona kila tunachofanya ni sawa. Kama unavyoona sasa hivi unachofanya ni sawa. Lakini vyote vilikuwa havina maana. Tulirukaruka tu na wanawake. Tulichezea pesa za wazazi wetu kama ninyi mnavyofanya. Hujui mdogo wangu unakoelekea. Hayo hayana faida yoyote. Achana navyo, havina faida yoyote. Siku moja utajuta, utanikumbuka na mimi. Na sio kwamba nakupiga kwa sababu sikupendi. Nakupenda sana mdogo wangu. Mimi naumizwa na vitendo unavyovifanya.
Hapana kaka, nisamehe.
Ndio maana nakupiga, yaani nachukia. Nachukia sana. Ndani. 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 Mbavu.
Wewe ni nani?
Mimi naitwa Kiuniu.
Kiuniu?
Ndiyo.
Oh. Umepata nini hapo kwangu?
Nimekuja kupumzika tu.
Kupumzika?
Ndiyo.
Hapo ni kwako?
Hapana.
Bye.
Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa mjini. Sasa mimi nikapotea, tangu hapo sijamuona tena.
Basi sawa. Unaweza kukaa chini. Unaitwa nani?
Naitwa Kiuniu.
Una jina zuri sana.
Je, unaitwa nani?
Mimi naitwa Kranisia.
Jina zuri
sana. Natamani tungekuwa marafiki.
Na mimi pia.
Basi sawa, tutaishi pamoja.
Asante.
Basi twende tuondoke.
Karibuni.
Yes.
Mtumie vinywaji gani?
Oh, B. Najisikia kutumia nini kwa leo?
Oh, ngoja nimwone mama. Je, tunapenda kutumia kinywaji gani?
Kwangu mimi nilikuwa ningependa kutumie domo.
Ah, nilijua tu atasema hivyo. Fanya kama alivyosema.
Tuletee Robertson na Dompo.
Aya.
Sikilize. Wewe ukisha kunywa sana unalewa, unasumbua.
Robertson haukuwezi.
Alafu ndo tabia zangu sipendi.
Wewe huiwezi ile.
Leo sipigi sana, nagusa kidogo.
Oh, usiwe mzozo sana. Ngoja nimwambie mama mtu amuite mhudumu aagize kinywaji. Fanya hivyo hivyo.
Waiter.
Waiter. Ndio. Samani, tuletee Amarula.
Aya.
Poa wanangu, kwa kuwa leo mmeamua kunikata fresh.
Karibuni.
Asante.
Hiyo ni kubwa yako.
Hiyo ni yako sasa.
Mimi na kwangu. Naanza na hiyo hiyo.
Tembeza, tembeza kote.
Ah, sawa sawa sawa.
Kama laumba mbingu na jua, alisema mshike asiende zake. We ni nani umejiona umekuwa utakifata maneno yake? Walimwengu alisema utajua hata sipojua kwa wazazi wake. Binadamu ni kama maua, sababu tumeumbiwa sote. Moyo wa mtu mfano wa jalala ama misili ya kichaka, kuna mengi anatupwa na mengine mengi ndani yamejificha. Usimshike.
Sikilizeni niwaambie kitu. Nisikilize. Hapa pamekuwa sana PPP. Unaona? Pamekuwa sana. Sasa sikia. Wewe dogo msio unajua kuimba. Sasa nisikie. Leo unajua kuimba. Wewe mkiimba mnanikosha sana nikiwa na mwanamke.
Kwa hiyo tatu tukaimbe.
Twendeni ukumbini tukaperform, mkaimbe sicheze mpaka hivi.
Yes, keep your seat, keep your seat. You know what? It's a time for party, time for enjoy. So on the stage, now the kwenu DFG Johnson and Sure Baby. DJ drop that thing.
Ultra Beats on the track.
Dau boy Msua baby. Baby mimi wako umenisafisha matope yote, na kama ni upendo mimi nilishakuwa nicheze wako. Tabasamu lako mwenzako linanipa furaha, usije ukaniacha mwenzako, nitaumia sana. Tuame dunia tukaishi sisi wawili, maana hawapendi kuona penzi likinawili. Wataka cha sana penzi letu kulitabili, situshapendana kivyetu na tuko mahili.
You are my sweetie, sweetie. You are my baby, baby. You are my sweetie, sweetie. You are my baby, baby. You are my sweetie, sweetie. You are my baby, you are my sweetie, sweetie. You are my baby.
Unataka nini? Sema nitakufanyia. Nimeamini kweli ushazamilia. Hili pendo lako mimi nishajifia. Basi niamini daima nitakuzingatia. Tuhame dunia tukaishi sisi wawili, maana Penzi likinawili, watakesha sana penzi letu kulitabili. Situshapendana kivyetu na tuko mahili.
You are my sweetie, sweetie, you are my baby, baby, you are my sweetie, sweetie, you are my baby, baby, you are my sweetie, sweetie, you are my baby, baby, you are my sweetie, sweetie, you are my baby. Ah, baby, njoo, njoo, tucheze che, che, njoo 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 tucheze che, che. You are my sweetie baby. Ah, when so
Loy boy.
You are my sweetie, sweetie, you are my baby, baby, you are my sweetie, sweetie, you are my baby, baby, you are my sweetie. Kama laumba mbingu na jua, alisema mshike asiende zake. We ni nani umejiona umekuwa, utakifata maneno yake. Walimwengu alisema sajua, hata sipojua kwa wazazi wake. Binadamu ni kama maua, sababu tumeumbiwa sote. Moyo wa mtu mfano wa jalala ama misili ya kichaka, kuna mengi anatupwa na mengine mengi ndani yamejificha. Usimshike sharubu eti kisa amelala na ameficha makucha, ila nafuu kwa mchukuzi ndo kuvuja kwa pakacha.